Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, anapatikana jijini Mwanza maeneo ya National pale, na pia Dar es Salaam maeneo ya Banana, pia tuna ofisi, na pia Kenya maeneo ya Nakuru Stage. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hii inapatikana WhatsApp, pia inapatikana na Imo, au namba nyingine 0657861428, au namba nyingine Safaricom alama ya kujumlisha 254745346999, inapatikana pia WhatsApp. Leo hii unaona mbele yetu ni muosha fedha. Muosha fedha ni dawa nzuri sana inayotibu magonjwa na maradhi na kila aina ya ubaya. Muosha kazi yake ni kusafisha. Hii dawa ni ufunguzi, kama ufunguo wa kukufungulia kazi, kufungua shughuli, kufungua biashara. Basi ninachotaka kufanya, unakuja unachuma dawa yako, unatwanga vizuri, unatumia kuoga na maziwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 au siku 14, basi utaanza kuona mambo yanafunguka. Kama biashara zako haziendi vizuri, twanga dawa hii, changanya na intarigola au na ufunguo, oshea kwenye biashara zako, utaanza kuona mambo yanafunguka vizuri. Pia kama wewe hautaki kulogwa na wachawi katika miguu, zile dawa za kuvuka au tego za kuvukishwa njiani zisikupate. Chukua mosha fedha wako vizuri na mizizi, changanya pamoja, tia kwenye chungu chako, unguza uwe usembe au uwe unga, basi chanja kwenye miguu yako yote, au utapeza kupatwa na shida ya aina yoyote ile. Na pia unaweza ukautumia kwa watoto wale wanafunzi, ili akili zao zikue vizuri, uelewa. Chemsha, tengeneza unga, tumia kunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, basi inaleta kumbukumbu pia. Kama wewe una mwanamke kondo limeshindwa kutoka, njoo uchume matawi haya matatu manne, tia kwenye maji, mpe anywe, litatoka haraka pia. Na pia mbegu zake hizo unazoziona zinameremeta, kama unataka kumuita mtu yashindikana kurudi nyumbani, unachukua mbegu zake vizuri, unachukua ngwagwa, unachukua kiloto, unachukua kananamba, unachukua mbeshi, unachanganya pamoja, unachukua kasela, unachukua mwanchangoko sawa sawa, unachukua mwita, unachukua mripu, unachukua mpapatiko, unachanganya pamoja vizuri, alafu unaanza kutumia kuchoma kwa kumuita mlengwa kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni. Inshallah kwa hizo Mwenyezi Mungu anaweza kusaidia mambo yakawa mazuri na mambo yakarudi vizuri. Hii ni faida chache inshallah. Endelea kulike na kusubscribe channel yetu kwa mafundisho na kwa mwendelezo wa vipindi mbalimbali inshallah.